Mahamat wa Chad amempiku Balozi Amina Mohamed wa Kenya na kunyakua wadhifa wa mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika. Ni kinyang'anyiro ambacho kimetokea mapema hii leo katika jiji la Addis Ababa, Ethiopia, na tutakuwa tunakuletea maelezo ya kina katika taarifa hizi. Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe. Kwanza tupate vidokezo. Musa Faki Mahamat kutoka Chad ndiye mkuu mpya wa tume ya AU baada ya kumshinda Balozi Amina Mohamed wa Kenya. Muungano wa upinzani NASA wabuni kamati maalum itakayochanganua namna ya kumpata mpeperushaji bendera.
The troops who are on the ground at the moment, they are sitting ducks. They are all in camps.
Na maswali zaidi yaibuka kuhusu idadi ya wanajeshi wa Kenya waliouawa huko Somalia na wapiganaji wa Al-Shabaab. Karibu kwa taarifa zetu. Mtangazaji wetu wa lugha ya ishara ni William Sila. Tunaanza na taarifa kutoka Addis Ababa, Ethiopia, ambapo Kenya imepata pigo kubwa baada ya kushindwa katika kinyang'anyiro cha mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika baada ya mwakilishi wa Chad Musa Faki Mahamat kumshinda mgombea wa Kenya Balozi Amina Mohamed. Amina alipoteza katika raundi ya sita. Ni taarifa hiyo ambayo tutakuwa tunakuletea picha hizo kutoka Addis Ababa, Ethiopia. Naam, Musa Faki Mahamat ambaye ameweza kuchukua nafasi hiyo ya mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika AU, ana miaka 56 na pia ameweza kuhudumu katika taifa la Chad kama waziri mkuu kuanzia mwaka wa 2003. Pia ameweza kuhudumu kama waziri wa mambo ya nje wa Chad na alikuwa rais wa baraza la uchumi na utamaduni katika taifa hilo. Kutokana na kushinda kwake pia inaibuka kuwa Musa Faki Mahamat amekuwa na uhusiano wa karibu na rais wa Chad ambaye ni Idriss Déby, ambaye ndiye alikuwa anashikilia wadhifa huo kabla ya yule ambaye ameweza kuchaguliwa hii leo, rais wa Guinea Alpha Conde, ambaye sasa atakuwa mwenyekiti mpya wa Umoja wa Afrika. Naam, turejee katika maswala ya humu nchini ambapo vinara ndani ya muungano wa upinzani wa NASA hii leo wameandaa mkutano faraghani kujadili mfumo watakaotumia kumchagua yule atakayegombea urais katika uchaguzi mkuu ujao. Mwanahabari Jeff Kirui ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Februari ikiwa mwezi walioitenga wadau ndani ya vuguvugu la NASA na kumtangaza atakayewawakilisha debeni kwenye uchaguzi mkuu ujao. Mapema leo, kwa mujibu wa duru ndani ya vyama husika, viongozi hao Raila Odinga wa ODM, Kalonzo Musyoka wa Wiper, Moses Wetangula wa Ford Kenya na Musalia Mudavadi ndani ya ANC waliandaa mkutano faragani kuyaweka mawazo pamoja ili kupata mwafaka kuhusu namna ya kuwaondoa mamlakani Rais Uhuru Kenyatta na Naibu Rais William Ruto. Viongozi hao wamedokezwa kujadili kubuniwa kwa kamati ya utendakazi, kuongoza majadiliano na mfumo utakaotumika kuwafikia atakayewawakilisha debeni.
Mimi nataka ikifika tarehe 15 mwezi ujao niambie Uhuru ya kwamba mimi niko na tara ni Mudavadi.
This is a time for Wiper to take leadership. Ndugu zetu wa ODM tuliwajaribia, wajaribu Wiper sasa muone vile itakuwa.
Niko tayari na ninaenda kuwa president, lakini itategemea nguvu zetu, na nguvu zetu ni kura.
Tukitengana, mimi niende kivyangu, Raila aende kivyake, hawa jamaa Ile rais.
Baadhi ya walio na ushawishi mkubwa kuhudumu kwenye kamati hiyo ni aliyekuwa naibu spika wa bunge la taifa Farah Maalim anayewakilisha upande wa Wiper, James Orengo kwa ODM, seneta wa Kakamega Boni Khalwale akimwakilisha Moses Wetangula, na aliyekuwa mbunge wa Cherang'anyi na pia waziri wa kilimo wakati mmoja Kipruto Kirwa akiwakilisha ANC. Vinara wote wamedokezwa kupendekeza makubaliano kama mfumo ya kuwafikia mgombeaji. Jukumu la kamati hiyo itakayobuniwa likiwa kujadili jinsi vyeo na majukumu yatakavyogawanywa pamoja na mustakabali wa vuguvugu hilo. Hata hivyo, baadhi ya wanachama wamedaiwa kupendekeza mfumo wa kuwateua wajumbe kutoka kila chama kulingana na idadi walizonazo bungeni ili kutwikwa jukumu la kujadili maafikiano hayo, hatua inayodaiwa kupingwa na chama cha Wiper wakidai itapendelea upande wa ODM ikizingatiwa idadi zao bungeni.
Mtu ambaye anaweza kuangusha Uhuru Kenyatta asubuhi saa 2 ni Raila Amolo Odinga.
Sasa ndio tuko na Wetangula. Wetangula amefika where Michael was in 2002.
Lakini pale mtu yetu ndani ya ufuasi wao watakapoweza kuwapotosha ati twende kivyetu, ndio wameenda na maji.
Kwa sasa viongozi wa vyama tanzu ndani ya vuguvugu la NASA wanajituma kwa vyovyote vile kwenye ngome zao, kila mmoja akipigania kuhakikisha kwamba ameongeza idadi ya wapiga kura ili mradi kuongeza nafasi zao kwenye mchakato wa kupeperusha bendera ya NASA. Jeff Kirui, KTN Leo.
Kwingineko, huku maeneo kadhaa ya humu nchini yakiendelea kukumbwa na ukame na njaa, wakazi wa eneo la Dunga katika kaunti ya Kisumu wanakadiria hasara iliyosababishwa na mafuriko usiku wa kuamkia leo. Rashid Ronald ana maelezo kamili.
Wakazi wa kijiji cha Kapuoth katika eneo la Dunga kwenye kaunti ya Kisumu wakikadiria hasara iliyosababishwa na mafuriko hayo.
Mbuzi yangu mbili imekufa na kondoo mbili pia imekufa na kuku lakini imekufa yote.
Hii kitu tu mzuri, mwende muone Wakenya wachangie, waone hii sisi ni Wakenya ama sisi ni Wasomali.
Mvua inayosubiriwa kwa hamu na gamu nchini kwa wakazi hawa imewadia na hasara kubwa. Mvua hiyo haikunyesha hapa, bali ni maeneo ya Nandi Hills katika kaunti ya Nandi.
Maji imepeleka vyakula vyetu, maji, mboga, kila chakula, unaona vile imejaa. Sasa tuko na huzuni sana, na tulikuwa tunataka gavana wetu achukue hatua mara moja, akuja aangalie kijiji chake vile kiko.
Ikinyesha hata kama kuna mvua hapa, mto ikijaa inafagia shamba zote. Lakini hasara ile tumepata, kwanza, unajua wakulima walikuwa wakinunua mbegu, mbegu ile waliweka yote imefagilia na maji. Ile mbegu walishapanda imetoka imefunikwa na maji. Ile wakulima ambayo wanalipa watu wa wafanyakazi wa mkono wamelipa pesa, hiyo pesa imeenda. Na pipes za maji ambayo tulikuwa tumeziweka ya kuweza kupiga maji kwa mboga imeenda.
Ukame umekumba maeneo mengi humu nchini na kusababisha hasara pamoja na njaa, huku watabiri wa hali ya hewa wakionya kuwa hali itazidi kuwa mbaya. Hata hivyo, mvua imeshuhudiwa katika maeneo kadhaa ya eneo la Nyanza katika siku mbili zilizopita. Rashid Ronald, KTN News, katika kaunti ya Kisumu.
Turejelee taarifa yetu kuu kuhusiana na pigo ambalo Kenya imeweza kupata baada ya kushindwa katika kinyang'anyiro cha mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika baada ya mwakilishi wa Chad Musa Faki Mahamat kumshinda mgombea wa Kenya Balozi Amina Mohamed. Franco Otieno ana maelezo kamili kutoka Addis Ababa, Ethiopia.
Na mtazamaji, katika Jamhuri ya Kenya, tangazo ambalo Waafrika wote katika bara hili walikuwa wakilisubiri kwa hamu na gamu hatimaye limetangazwa. Mwenyekiti mpya wa Tume ya Jumuiya ya Afrika ni Musa Faki Mahamat ambaye ni waziri wa mashauri ya nchi za nje katika nchi ya Chad.
After 7 rounds of voting, His Excellency Moussa Faki Mahamat of Chad has been elected chairperson of the African Union Commission at a session of the 28th African Union Summit here in Addis Ababa. Kenya congratulates him on a race well won. We pledge to work with him to defend the Pan-African agenda of integration for Well as democracy, sovereignty, and prosperity for all the African people. Kenya's Ambassador Amina Mohamed ran a valiant race, but ultimately lost to the Chadian candidate.
Ambaye alikuwa akimenyana na wapinzani wake wengine wanne akiwemo waziri wetu wa mashauri ya nchi za nje Daktari Amina Mohamed. Amina Mohamed amebwagwa katika kinyang'anyiro hiki ambacho kilikwenda hadi raundi ya 7. Raundi zote walikuwa unyo kwa unyo. Hatimaye katika raundi ya 7 basi inasemekana kwamba baadhi ya nchi ambazo Kenya ilikuwa ikizitegemea, kwa mfano nchi ya Uganda, Burundi na Tanzania, zinasemekana kwamba zilijiondoa na hatimaye hazikumuunga mkono Amina Mohamed. Kwa mengine mengi zaidi labda tutawapasha katika habari za hapo baadaye saa 3 na naye mwenzangu Duncan Khaemba ambaye sasa hivi anafuatilia kwa karibu sana, ajua kwamba ni nani alipiga kura wapi, na hivi kwa sasa ni hayo tu, ni kwamba Amina Mohamed amebwagwa nje. Jina langu ni Franco Otieno kutoka hapa jiji la Addis Ababa, Ethiopia, KTN News.
Mwaka mmoja uliopita wakati kama huu kulitokea shambulizi katika kambi ya jeshi la Kenya huko El Adde, Somalia, ambapo zaidi ya wanajeshi 100 waliuawa na wapiganaji wa Al-Shabaab. Vivyo hivyo kumetokea shambulizi jingine huko Somalia na wanajeshi kadhaa wamefariki. Maswali mengi yameibuka sasa kuhusu namna jeshi la Kenya linavyojilinda hata likiwa ugenini. Mwanahabari mtukuzi Dennis Onsarigo na maelezo kamili.
Kwa mara nyingine majonzi yametanda katika familia za wanajeshi waliofia Somalia katika kipindi cha miaka 6 ambapo jeshi la Kenya limekuwa Somalia kupambana na wapiganaji wa Al-Shabaab. Jaribio la hivi punde limesababisha vifo vya zaidi ya wanajeshi 50 katika makabiliano yaliyoanza usiku. Wapiganaji wa Al-Shabaab waliingiza magari yao mawili yaliyokuwa na mabomu katika kambi la kijeshi la Kenya huko Kulibio, eneo la Juba, katika shambulizi kama lile la El Adde mwaka mmoja uliopita. Mamia ya wapiganaji wa Al-Shabaab walivamia kambi la El Adde alfajiri na kuua zaidi ya wanajeshi 150, hiyo ikiwa idadi kubwa ya wanajeshi wa Kenya kufariki katika nchi za kigeni. Idara ya jeshi imepuuzilia mbali hoja kuwa kulikuwa shambulizi baya dhidi ya jeshi la Kenya na kudai kuwa ni wanajeshi 9 tu waliouawa, jambo linaloibua maswali kuhusu usalama wa wanajeshi wa Kenya ambao wako nchini Somalia.
It does require more than troops on the ground. And as I said, even the troops who are on the ground at the moment, they are sitting ducks. They are all in camps. They are protecting towns.
Wachambuzi wa siasa na masuala ya usalama wanasema juhudi za kulinda amani Somalia hazijazingatia raia wa Somalia waliotakiwa kushughulikiwa.
22,000 strong AMISOM peacekeeping force, combined with almost 15,000 Somali Army forces, failed to defeat a village boys between 5,000 to 7,000.
Nchini Kenya kuna kimya kikubwa kutoka kwa serikali licha ya maswali mengi kuibuka kuhusu hasara ambayo Kenya imepata tangu watume wanajeshi wake Somalia. Siku chache baada ya shambulio la El Adde, serikali iliahidi kuanzisha uchunguzi kuhusu shambulizi hilo, ila hadi sasa imesalia kuwa hadithi tu.
I have constituted a board of inquiry which is already at the moment in El Adde.
Inavyoonekana ni kuwa vyombo vya usalama bado havijasoma, na ndiyo sababu tukio sawa na hilo limetokea mwaka mmoja baadaye. Wakati magaidi walishambulia jumba la biashara la Westgate mwaka 2013, serikali ilitangaza kuwa itafanya uchunguzi na hata kubuni jopo, ila ilisalia kuwa ahadi tu. Jeshi la Kenya kwa siku nyingine limekuwa likisifiwa kuhusu mfumo wake wa ujasusi, lakini haijulikani ni kwa sababu gani shambulizi kama hili lilitendeka. Wakati wa shambulizi la El Adde, picha za matukio ya El Adde zilionyesha namna kambi hiyo ya jeshi la Kenya halikuwa limejipanga kwa dharura yoyote. Kamanda wa jeshi alikamatwa akiwa hai na kundi zima la wanajeshi likajipata mikononi mwa adui. Shambulizi la mwaka huu dhidi ya wanajeshi wa Kenya linaonyesha jinsi jeshi la Kenya halijajiwekea ulinzi hata linapojaribu kuwalinda raia wa Somalia.
Confusing people that Somalis don't like the Kenya troops. That's not true. There are some Somalis who don't like the Kenya troops, and there are some Somalis who welcome the Somali troops. It's all clannish and tribal. When the Kenya troops went into Somalia, it just happened Chaps were in control, and therefore the belief against those opposed to those guys in control was that these guys were coming to support that administration which they did not support. And that lingers on up to today.
Kufikia sasa idadi kamili ya waliofariki haijulikani, ila jeshi la Kenya limedai kuwa ni wanajeshi 9 tu ambao waliuawa. Dennis Onsarigo, KTN Leo.
Karibu kwenye KTN Leo Michezo. Aliyekuwa mwenyekiti wa kampuni ya ligi kuu nchini Ambrose Rachier amesema kuwa kampuni hiyo itakubali kuendesha ligi kuu iliyo na timu 18 iwapo tu shirikisho la soka nchini FKF litatoa fedha zote zinazohitajika kugharamia timu mbili za ziada. Rachier amesema haya katika uzinduzi wa wachezaji wapya wa klabu ya Gor Mahia. Wakati huo huo, shirikisho la soka nchini FKF limesisitiza kuwa ligi kuu nchini itaendelea kama ilivyoratibiwa ikiwa na timu hizo 18.
Till the money has been agreed and produced to us on the table, we actually don't accept an 18-team league. But if they pay the amount, it's a very simple arithmetic. Pay us the money to run the league. No money, we can't run it. Because we already have sponsors who worked on a 16-team league. That is the whole purpose of our money issue. We want people to understand. People think that KPL is difficult. We are not difficult. If the federation pays us the money we require to go 18, we will go 18.
The issue is closed. The issue is closed. It's a 13-year-old issue. It is closed because we have followed the process. We have agreed to top up the money required for it. And the court is very clear that it's our job as FKF to do it. And KPL now have obliged to do it. We're going to have 18 teams in the league. And I'm glad we can close that chapter and move on to better things of the game.
Kampuni ya bidhaa za elektroniki LG kutoka Korea Kusini imezidisha kiwango cha mchango wake kwenye tuzo za mchezaji bora wa kila mwezi katika ligi kuu nchini kwa kuongeza ukubwa wa televisheni wanazopokea washindi. Vilevile, kampuni ya LG imeahidi kuhusika pakubwa katika utoaji wa shughuli zake kwa jamii kwa ushirikiano na washindi wa tuzo hizo ili kueneza umuhimu wa soka katika jamii. Mabadiliko haya yote yataanza kushuhudiwa rasmi mwezi ujao pindi tu msimu mpya wa ligi kuu nchini utakapong'oa nanga. Kando na runinga kubwa zaidi, washindi pia watapokea shilingi 50,000 kutoka kwa kampuni ya SportPesa.
I actually wanted to increase our support. So instead of 43 inch for the monthly award, we will provide 49 inch TV for the player of the month. And also we will expand our support for the monthly award. We wanted to connect it with CSR activity with the players. We are still actually discussing about this issue.
To support upcoming talent in football. I think seated here today, I think we are making improvements every day. We started with a 42-inch TV. We came to 43 last year. This year we are looking at something else, and he will tell us about it.
Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia, tutakuwa tunakuletea taarifa zaidi katika sehemu ya taarifa za KTN Leo kwenye idhaa ya KTN News, taarifa za spoti mojawapo ikiwemo kuhusiana na mchezaji wa zamani wa Harambee Stars George Onguti na kauli yake kuhusiana na jinsi wadau wanapaswa kuungana kuhakikisha kuwa wanaspoti wachanga wanatiliwa maanani katika michuano mbalimbali humu nchini. Pia tutakuwa tunazidi kuzungumzia suala la ushindi wa taifa la Chad katika kinyang'anyiro cha kumchagua mwenyekiti mpya wa tume ya Umoja wa Afrika yani AU, tukiwa naye.